Mtu wa hovyo kabisa Maua Sama. Miongoni mwa wasanii ambao tumepata hasara ni Maua Sama. Unaona wivu, yaani wewe msanii unaona wivu tako la mwanamke mwenzio. Umeona wapi? Tengeneza shepu kwa mapenzi ya kwako wewe na mtu wako. Usione wivu, usimtengenezee umbo Harmonize. Unatengeneza maini kwa sababu ya Harmonize. Anasema nikitoka Mloganzila naenda wapi?
Konde Gang.
Hasa Konde Gang hahitaji watu kama wale.
Akasema tuombe mambo ya Mungu.
Hawezi kwanza kuruhusiwa kuingia Konde Gang. Anaingiaje? Ataingiaje? Anapoteza muda tu. Akae na mpenzi wake Mwishe yule ndugu yake Mwana FA, wakae wamalizie uzee wao. Jioni atakuja kumpaikaika nani Harmonize ya nini?
Mwisho unafanya naye kazi, uone kama anamdhalilisha.
Ndio. Ndio ni mpenzi wake.
Sasa kana anavyosema kwamba hata akitoka Mloganzila aende Konde Gang.
Hawezi kwenda na ndio kamdhalilisha mpenzi wake. Alafu mpenzi wake yupo anacheka cheka tu pale. Anakwambia sasa nakwenda Mloganzila, kutoka Mloganzila naenda kwa Harmonize. Ukiingia kwa Harmonize utatoka salama? Huwezi kutoka salama. Yule bwana kama ana kidawa, hutoki salama. Hakuna mwanamke aliyoingia mle ndani akatoka salama.
Kweli?
Ingia vipi kwa mtu rijali kama yule, mfanya mazoezi, utoke salama?
Na basket.
Wewe unamaanisha kwamba Harmonize hana msimamo kimahusiano?
Sio hana msimamo, ana msimamo. Uingie kutoka salama kuna namna nyingi. Unaweza ukaingia pale ukafilisika kimuziki, unaweza ukaingia pale ukafilisika kipesa. Nyinyi dhana zenu ndio mmeenda huko.
Salama gani hiyo unaizungumza?
Ndio nyingi kifedha, kimuziki. Ndugu zangu waandishi wa habari, kama hatuna maswali ya kwangu ni hayo. Naomba fikisheni ujumbe, lakini ujumbe mzito upelekeni Serengeti.
Lakini la mwisho pia ambalo nitaka ni
Bwana, naona picha ya mkeo umeweka juu hapa. Anakuwa anakupigia.
huyu ananipigia.
Mpokea, pokea, pokea. Kwa tumpe.
Nishapokea.
Shemeji, tulikuwa tunaongea na waandishi wa habari, mara Deo ulivyompa pesa ya kwenda China, ulimpa shilingi ngapi?
Abe.
Mwambie ongea ukweli.
Ongea ukweli.
Milioni 30.
Milioni 30 ulimpa, akaenda China, akakaa siku ngapi?
Alikaa siku 15.
Siku 15. Unaona? Nimekwambia asante.
Kwa hiyo kweli ndio wanaelewa.
Anaelewa ni kweli, si umemsikia mkeo?
Mimi silelewi. Mimi
Shemeji asante. Wewe unalelewa.
hapana, silelewi.
Ndio huyu ndio kijana wa kwanza nchini Tanzania mwanamke wake anampa hela aende China, analelewa. Kazi yake akiamka asubuhi afanye gym, achonge nywele hivi.
Hapana. Mimi ni mpambanaji.
Fanya kazi na kushauri, nisikilize, fanya kazi. Njoo tujizalilishe huku.
Mimi
Hela ya kutafuta ni nzuri mdogo wangu.
napambana.
Na ubaya mkeo mmemsikia live hapa.
Lakini Deo mke wako amethibitisha hapa.
Mimi swali moja nataka niulize. Swali moja hapa.
Umelipiwa, usipige simu tena.
No, mimi sipigi simu.
Umelipiwa milioni 30. Mwanaume unapewa milioni 30 na mwanamke. Wewe utachomoka kwake? Una kauli? Wewe una kauli?
Nilipewa kianzilishi.
Nisikilize.
Oneni ninavyopambana.
Haijalishi.
Oneni ninavyopambana.
Bado unalelewa.
Oneni ninavyopambana.
Tutajuaje hela sio zako?
Swali moja nitaka nikuulize Mwijaku. Wewe ni mtoto wa kiume.
Ndio, silelewi lakini.
Ulelewi.
Na njoo tujizalilishe huku, kuna hela.
Sawa, nakubali hilo.
Achana kulelewa.
Swali moja nataka nimuulize Mwijaku. Tumeanza na Harmonize, sawa eh? Harmonize bila Kajala, sawa, nakubali.
Anatafuta hela mwenyewe.
Harmonize bila Kajala kuna namna anayumba.
Ndio.
Lakini nimekuja kuliona tena hili swala upande wa pili.
Sasa anabadilisha mada.
Subiri kwanza. Na no. Nampa huyu topic nzuri.
Ananitoa usitutoe huko, tushamaliza ya Harmonize.
Nampa topic nzuri. Haya, nimekuja point.
Wewe ni kijana ambaye hafai kuigwa.
Nataka niongee point, nisikilizeni.
Sio pointi. Pointi gani wewe utaongea nini kama unapewa milioni 30?
Nataka niongee point. Hapana, nataka niongee point. Sikiliza.
Utaongea pointi gani leo?
Mwemba.
Hapana leo wewe utaongea pointi gani?
Nataka niongee point.
Unapewa hela na mwanamke.
Hapana, mimi silelewi.
Mimi nimetoka Kigoma, sijui.
Mimi silelewi, mimi silelewi, mimi napambana.
Mwanamke akupa shilingi ngapi?
Mimi silelewi. Mwemba, nisikilize Mwijaku.
Mwanamke amekupa shilingi ngapi?
Amenipa milioni 30.
Sasa unapambana kitu gani? Ushika adabu yako.
Kianzio.
Sio kianzia, unalelewa.
Kianzio.
Mimi ninakwambia nakanyaga Dar es Salaam, ningepata mtu anipe milioni
Kwa hiyo kwa maana hiyo Deo
Nilipewa mtaji.
30, tajiri.
Nilipewa mtaji.
Sio umepewa mtaji.
Sasa hivi namiliki pesa gani?
Muulize anakaa wapi?
Sasa hivi namiliki shilingi ngapi?
Anakula bure, analala bure, nguo zote bure.
Sawa, nakubali. Sawa, nakubali.
Wewe usishindane na sisi.
Sawa, nakubali.
Leo wewe unalelewa
Nalelewa, lakini kuna kazi ngumu naifanya.
ya kitandani, kazi ngumu hata kipofu anaiweza. Unasifia kiuno. Mchukue kiwete, mchukue mlemavu hapo.
Swali la mwisho. Mwemba, swali la mwisho. Swali la mwisho. Mimi nimeona hapa Mapua bila wewe hafiki popote.
Aendi ndio maana interview zake 24.
Hafiki popote.
Yaani toka anaanza kufanya interview, Mwijaku hivi, Mwijaku hivi, Mwijaku hivi hivi.
Mapua bila huyu hafiki popote.
Na nyinyi waandishi hamuulizi, mbona kutwa kucha Mwijaku?
Hafiki popote.
Na hii ni waandishi mnajificha tu, mnajificha kusema kweli.
Hafiki popote. Yule
Amefanya interview ngapi hapa? Press ngapi kafanya? Zaidi ya 3. Nitafutieni press ambayo hajamtaja Mwijaku mara 99. Sio swaiba yake, hii ndio line.
Lakini pia Mwijaku watu lakini pia Mwijaku
Hii ni line. Hii ni line.
sikilizeni.
watu wanadai bila Diamond na wewe maisha yako hakuna kitu.
Mimi namfundisha kazi.
Kila siku
Ndio maana alinipeleka Katari, namfundisha kazi.
kwenye interview zako ni mtaji Diamond kila muda.
No, mimi juzi nimeposti TBT picha. Mimi ndio mtu wa kwanza kumpa mawazo ya endorsement.
Uliona nimekaa mimi na yeye na Mrisho Mpoto.
Ukitaka kuchukua
Aliniahidi analipa shilingi milioni 18 baada ile kuandika proposal.
Ulikuwa manager wa Mpoto lakini kipindi hicho.
Ndio tulimuita kuja kumtengeneza yeye kipindi hiko. Mpoto nishamfanikisha, kashaenda, gari limewaka. Nyumba ni choo nini nimeshamwandikia. Mpoto ananishukuru, anapiga magoti. Akaja Mwijaku na mimi nataka niwe kama mjomba, nipate endorsement, nikamtengenezea. Akaniambia nakupa milioni 15. Mwambino mpaka leo hajanipa ile hela.
Lakini wakati huo unaishi wapi? Na sio unaishi kwa mke wako pia.
Mimi wewe vipi?
Alikuwa analelewa.
Mimi nimetoka chuo.
Alikuwa analelewa.
Declare interest kabisa.
Nimetoka
Analelewa, anapewa hela.
chuo.
Alikuwa analelewa.
Sikupewa milioni 30.
Alikuwa analelewa.
Nimetoka chuo nikaingia mtaani. Ndugu zangu waandishi wa habari, mama nashukuru. Na mamlaka ya kufunga hii press.
Ulikuwa unalelewa.
Na mamlaka ya kufunga hii press.
Na ulisema unanunua maharage na mchele tu kwenu.
Na mchele. Sasa nanunua, muulize ananunua nini?
Ndio ulikuwa unanunua wewe.
Yeye unapewa milioni 30.
Mimi nahudumia familia. Mimi na
Ningepewa mimi milioni 30 Dar es Salaam. Ningepewa milioni 30 mimi kama JSM. Yaani unapewa milioni 30 na mwanamke. Alafu jiulize mwanamke kafanya kazi gani? Hilo swali.
Shika.
Unaona nipa 10,000.
Kaokota.
10,000 hela.
Rudisha sasa kama sio hela.
Ah, sasa namshikia.
Jamani waandishi wa habari tunashukuru.
Hata mtu anipe milioni 30 tajiri.
Nilipewa mtaji. Nilipewa mtaji.
Sio umepewa mtaji.
Sasa hivi namiliki pesa gani?
Muulize anakaa wapi?
Sasa hivi namiliki shilingi ngapi?
Anakula bure, analala bure, nguo zote bure.
Sawa, nakubali. Sawa, nakubali.
Wewe usishindane na sisi.
Sawa, nakubali.
Leo wewe unalelewa
Nalelewa, lakini kuna kazi ngumu naifanya.
ya kitandani, kazi ngumu hata kipofu anaiweza. Unasifia kiuno. Mchukue kiwete, mchukue mlemavu hapa.
Swali la mwisho. Mwemba, swali la mwisho. Swali la mwisho. Mimi nimeona hapa Mapua bila wewe hafiki popote.
Aendi, ndio maana interview zake 24.
Hafiki popote.
Yaani toka anaanza kufanya interview, Mwijaku hivi, Mwijaku hivi, Mwijaku hivi hivi.
Mapua bila huyu hafiki popote.
Na nyinyi waandishi hamuulizi, mbona kutwa kucha Mwijaku?
Hafiki popote.
Na hii ni waandishi mnajificha tu, mnajificha kusema kweli.
Hafiki popote. Ile
Amefanya interview ngapi hapa? Press ngapi kafanya? Zaidi ya 3. Nitafutieni press ambayo hajamtaja Mwijaku mara 99.
Yake.
Sio swaiba yake, hii ndio line.
Lakini pia Mwijaku lakini pia Mwijaku
Hii ni line. Hii ni line.
sikilizeni.
watu wanadai bila Diamond na wewe maisha yako hakuna kitu.
Mimi namfundisha kazi.
Kila siku
Ndio maana alinipeleka Katari, namfundisha kazi.
kwenye interview zako ni mtaji Diamond kila muda.
No, mimi juzi nimeposti TBT picha. Mimi ndio mtu wa kwanza kumpa mawazo ya endorsement. Uliona nimekaa mimi na yeye na Mrisho Mpoto.
Ukitaka kuchukua
Aliniahidi analipa shilingi milioni 18 baada ile kuandika proposal.
Ulikuwa manager wa Mpoto lakini kipindi hicho.
Ndio tulimuita kuja kumtengeneza yeye kipindi hiko. Mpoto nishamfanikisha, kashaenda, gari limewaka. Nyumba ni choo nini nimeshamwandikia. Mpoto ananishukuru, anapiga magoti. Akaja Mwijaku na mimi nataka niwe kama mjomba, nipate endorsement, nikamtengenezea. Akaniambia nakupa milioni 15. Mwambino mpaka leo hajanipa ile hela.
Lakini wakati huo unaishi wapi? Na sio unaishi kwa mke wako pia.
Mimi wewe vipi?
Alikuwa analelewa.
Mimi
Alikuwa analelewa.
Declare interest kabisa. Analelewa, anapewa hela.
nimetoka chuo.
Alikuwa analelewa.
Sikupewa milioni 30.
Alikuwa analelewa.
Nimetoka chuo nikaingia mtaani. Ndugu zangu waandishi wa habari, mama nashukuru. Na mamlaka ya kufunga hii press.
Ulikuwa unalelewa.
Na mamlaka ya kufunga hii press.
Na ulisema unanunua maharage na mchele tu kwenu.
Na mchele. Sasa nanunua, muulize ananunua nini?
Ndio ulikuwa unanunua wewe.
Yeye unapewa milioni 30.
Mimi nahudumia familia. Mimi na
Ningepewa mimi milioni 30 Dar es Salaam. Ningepewa milioni 30 mimi kama JSM. Yaani unapewa milioni 30 na mwanamke. Alafu jiulize mwanamke kafanya kazi gani? Hilo swali.
Shika.
Unaona nipa 10,000.
Kaokota.
10,000 hela.
Rudisha sasa kama sio hela.
Ah, sasa namshikia.
Jamani waandishi wa habari tunashukuru.